Kwanza wewe huyo wa kwanza anafuata huyo. Haya, mtangulizane. Mtangulizane. Na huyo. Wote mtangulizane, yes. Hao wengine wote mwasake na majina haya. Hao ambao ni watumishi mmeshana leo manispaa watakamata watakuwa ndani. Na wengine wale ambao ni barua pia wenyewe watakamatwa na wenyewe wapelekwe kuwafikisha kwenye vyombo.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Tabora anaandikia barua yenye kuwasilisha orodha ya wadaiwa waliokuwa wakikusanya ushuru kwa kutumia posi na hatimaye kushindwa kuremiti hizo hela ama kuweka kwenye akaunti kama jinsi taratibu ama miongozo ama kanuni zetu za fedha zinavyotaka. Katika barua hiyo yako makundi mawili. Kundi la kwanza ni wadaiwa vibarua ambao wanadaiwa kiasi cha shilingi 1,186,100, na kundi la pili hawa ni watumishi wenye ajira za kudumu. Hawa ni watumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Tabora ambao wako watumishi wanane. Kwenye watumishi wa kudumu wa Halmashauri ya Manispaa ya Tabora, wa kwanza ni Bwana Cornelius Masawe. Huyu ni afisa mifugo, anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 7. Kuna milioni 5,036 hapa naona, na kuna milioni 2,595,000. Lakini mtumishi wa pili hapa ni Bwana Abdalla Mgemo. Huyu ni mtendaji wa kata ambaye anadaiwa milioni 2,687,100. Lakini mtumishi wa tatu ni Bwana Richard Mkama. Huyu ni afisa kilimo ambaye anadaiwa kiasi cha shilingi milioni 2,389,500. Na mtumishi anayefuata wa nne ni Bi Savela Fimbo. Huyu ni mtendaji wa mtaa, anadaiwa kiasi cha shilingi 251,200. Na mtumishi anayefuata huyu ni Hamisa Abdul, mtendaji wa mtaa, anadaiwa shilingi 310,000. Na mtumishi anayefuata anaitwa Cecilia Ernest Mkilindi. Huyu ni mtendaji wa kata, anadaiwa kiasi cha shilingi 21,000. Na mtumishi anayefuata anaitwa Bwana Salum A. Daudi. Hatuwezi kuendelea kulea uchafu kwenye serikali. Watu ambao wamepewa dhamana, wameaminiwa, badala ya kufanya kazi na mwisho wa siku hizo pesa ziweze kuingia serikalini na sisi serikali tuweze kufanya miradi yetu ya kimaendeleo kama ujenzi wa hospitali na hospitali pamoja na mashule. Hawa watu wanaweka hela zao, wanaweka hela mfukoni kama ni mali binafsi. Sasa mimi kama kiongozi ninaagiza yafuatayo. Watumishi wa serikali ambao wana ajira ya kudumu ambao nimewataja hapa watachukuliwa na jeshi letu la polisi. OCCID utawachukua hao watu. Usimame. OCCID utawachukua hao watu, utakwenda nao.
Sawa.
Muone, kwa sababu haya ni makosa.
Ni sawa.
Ukisoma vizuri, ukienda kwenye penal code, kanuni za adhabu, hii ni stealing by servants. Lakini ukienda kwenye section namba 271, kifungu cha 271 sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaongelea juu ya mambo haya. Sasa mwachukue muende mkachunguze hawa ambao wanadaiwa ambao ni watumishi wa kudumu wa serikali, mkachunguze. Lakini pia wadaiwa ambao ni barua ambao wanadaiwa kiasi cha shilingi milioni 1,186,000 wasakwe kokote kule waliko na jeshi la polisi, mwakamate na mwafikishe mahakamani, unless wanakwenda kusettle hichi kiasi cha pesa ambacho wanadaiwa.
Ni sawa. Sawa. Sawa.
Lakini la tatu, mtumishi ambaye ni mtendaji wa kata huyu Bi Cecilia Ernest Mkilindi ambaye amekwisha kudeposit shilingi 21,000. Huyu mtumishi achukuliwe hatua za kinidhamu. Madam amekwisha kudeposit hela serikali, afisa utumishi na kutaski wewe, mchukulie hatua za kinidhamu ili kusudi iwe fundisho kwa watendaji wengine wenye tabia kama hizi ambao wamepewa dhamana, wameaminiwa na serikali, wakafanya kazi za serikali, baada ya kukusanya pesa wao wanafikiri kwamba hizo pesa wanazokusanya ni zao binafsi.
Kwa hiyo anapokusanya hela huko kwenye sehemu huko, hata kama stendi au wapi, pale wilayani tunaiona. Anapopeleka benki tunaiona. Anaweza kukusanya shilingi 10,000 akapeleka shilingi 5,000, sisi pale wilayani tunaiona. Sasa unapokuwa umepeleka 5,000 kwenye akaunti yako ile inakuwa ile bado inaandika kama ni deni. Kwa hiyo unaweza kufanya kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo unapoenda sasa kuprint, kwa mfano kama wewe kusema utoe sasa taarifa, kwa mfano kama saa hizi itaonyesha kwamba mpaka sasa hivi huyu anadaiwa kiasi hiki au huyu hadaiwi. Kwa hiyo ndio inavyokwenda. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni wa kidijitali. Kwa hiyo sisi tunauona kutoka kule. Kwa hiyo tunahitaji tena sasa tunachotaka sisi inaonekana hii hela umekusanya kwa benki na kibenki Mimi na sisi tunaiona huko. Yaani ni mfumo ambao uwezi ukanani ukadanga sana sana. Wewe useme tu kwamba labda pay slip hizi mimi nilisha deposit, alishafika akachukua control number akadeposit na nini. Au anaweza kukusanya shilingi 20,000. Anafika pale halmashauri anachukua control number ya kwenda kukuwekea kukuingizia fedha, sababu hizi ni kwenye control number. Sasa anaweza akaingiza 12,000. Akawa kama ananidanganya mimi. Lakini kwenye mfumo itaonekana kwamba huyu jamaa amelipa 12,000, kwa hiyo amebakia deni shilingi 8,000. Kwa sababu sasa hii inakuwa nyingine ni mkusanyiko, yani cumulative. Pengine inaweza kwa kipindi fulani. Kwa hiyo kila wakati unapotafuta unaiona.